Naam, kutoka Emuhaya, kaunti ya Vihiga, tunaarifiwa viongozi wa chama cha ODM sasa wanazidi kusisitiza kuwa Rais William Ruto anapaswa kujiuzulu kwa madai kuwa uongozi wake umeweza kuwafeli Wakenya. Wakizungumza katika hafla ya mazishi ya Evans Nakaya katika eneo bunge hilo la Emuhaya, viongozi hao wamesikitikia uongozi mbovu wa serikali hii, wakitaka wabunge waliopasisha mswada tata wa kifedha mwaka 2024 kujiuzulu. Sheldon Nasahulu na kina.
Marafiki na jamii walijumuika katika uwanja wa shule ya msingi ya Eluhobe, eneo bunge la Emuhaya, kwa ibada ya mazishi ya Evans Nakaya, mwanachama sugu wa chama cha Orange Democratic Movement ODM, ibada iliyoongozwa na kanisa la St Andrew ACK Eshikholobe. Familia ikiongozwa na mjane Felesia Emabwi imemtaja mwenda zake kuwa aliyemakinikia kazi alizofanya.
Babetu amekuwa mzuri, amekuwa baba mwema kwetu sisi wote kama watoto wake. Alitupenda wote, alitupeleka shule wote.
Tulikuwa tunajadiliana maneno hapa na pale, akaniambia maneno yake ya ODM na mimi namwambia yangu ya kanisa. Tukigongana hivyo hivyo tunaletana pamoja, tunangojea siku ya siasa ikifika, si ndio? Na unajua mzee ni mzee, unaweza enda huku na yeye alikuwa na msimamo wake. Mimi saa zingine najaribu namtingisha kidogo, namwambia e bwana, mimi niko huku. Dakika ya mwisho anakuja na mimi ananileta polepole, ananiambia bwana, unapotea. Hadi dakika ya mwisho napiga kura yangu kwa ODM.
Ni hafla iliyohudhuriwa na umati wa wanachama wa chama hicho cha chungwa, akiwemo naibu kinara wa chama hicho Wycliffe Oparanya, seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi, miongoni mwa viongozi wengine.
Kitu ile naweza sema Mungu ailaze roho yake, sababu ile kazi ameifanya katika ofisi ile imekuwa kazi kubwa na amekuwa mwaminifu wa chama.
Katika hotuba yake, Wycliffe Oparanya anasema kuwa wananchi wamepoteza imani na serikali ya Kenya Kwanza, hali anayosema kuwa imechangiwa pakubwa na hatua ya serikali kutotimiza ahadi zake kwa Wakenya.
The first article in the Constitution inasema wananchi ndio wana mamlaka, na wananchi wameonyesha katika nchi yetu hao ndio wana mamlaka, na mpaka ufuate yale wananchi wanataka. Serikali kuendelesha serikali na mabavu, hiyo hatutaki.
Ni kauli iliyoungwa mkono na seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi, ambaye pia anamtaka Rais William Ruto kujiuzulu pamoja na wabunge waliounga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Mimi nasema hivi, wewe umeshindwa. Hata waziri wako Mudavadi kabla ya hii kura alisema hii finance bill ikianguka inamaanisha serikali imeanguka. Si alisema hivyo? So mimi kama senator wenyu, mimi nataka kuambia Ruto ajiuzulu. He has failed Kenyans. Na sio Ruto peke yake. Yule speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Wetangula, wewe unajua hiyo kitu ilikuwa mbaya, na wewe unakaa hapo, wewe ni speaker, unavaa kuwa referee, wewe ndio unasukuma wabunge ati wapige yes.
Mbunge wa Luanda Dick Maungu, ambaye alikuwa miongoni mwa wabunge waliopinga kupasishwa kwa mswada huo wa kifedha, amekerwa na jinsi serikali ya Kenya Kwanza inavyopora pesa za mlipa ushuru.
Nimeona leo wakisema kwamba Mheshimiwa Ruto ametuma ripoti kwa National Treasury kwamba wakate budget. Mimi namueleza hivi kwamba bajeti ya Kenya haistahili kuwa 4 trillion. Mimi na Mheshimiwa Oparanya hapa ni watu ambao wamesomea hesabu. Nimesoma hesabu miaka 13. Na hakuna vile bajeti ya Kenya ambayo ni nchi kama hii itakuwa ni trilioni 4. Wale wa jamaa waliongeza trilioni 1 ambayo ilikuwa ni pesa ya ukora ya kina Sudi na wengine kule kwingine. Kunaambia kwamba wafanye namna wapunguze bilioni 1 ipungue, bajeti itakuwa iko sawa. Kenya, we are capable of having what we call a balanced budget.
Seneta Osotsi pia vilevile amepinga hatua ya rais kumwandikia waziri wa fedha akipendekeza kupunguzwa kwa mgao wa fedha za kaunti miongoni mwa miradi mingine mikuu baada ya mswada huo kuondolewa.
Hatuwezi tukakubali pesa za county ambazo tumepitisha kama Senate zipunguzwe kwa sababu ya finance bill.
Nikiripotia West TV kutoka eneo bunge la Emuhaya, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asa.